Mtoto mimi ashanichosha, analia sana bwana. Ngoja tu nimnyonyeshe kidogo niendelee na kazi zangu.
Huyu ana njaa, ana njaa sana huyu.
Baba Tunda, naomba uende ukanisaidia kule jikoni, nimebandika mboga. Acha nimnyonyeshe kidogo niendelee na kazi zangu, maana nina kazi nyingi.
Pole jamani, pole na kulea.
Asante. Asante.
Jitahidi kumnyonyesha mtoto vizuri. Sasa Mama Tunda, ulitakiwa unawe kwanza mikono.
Ah, yaani unapata muda wa kunawa mikono saa ngapi jirani? Mambo yenyewe ni mengi huku kwenye maziwa yanavuja huku.
Pole.
Ngoja nimbadilishe, maana hapa nitaloana mwili mzima.
Ndo namnyonyeshaga hivi kila siku ili ashibe haraka.
Eh, namnyonyesha hivi hivi. Eh, maanake huku unakuta yanajaa mpaka naloana, kutwa nzima ananuka tu maziwa. Kwa hiyo huku yakivuja namhamishia huku.
Ila wataalamu wa afya wanasisitiza mnyonyeshe ziwa moja kwanza dakika 10 mpaka 15, kwa sababu haya maziwa ya kwanza ni maji maji, yale ya kule mwishoni ndio mazito, yana virutubisho, yatamsaidia mtoto wako kukua vizuri.
Kwa nini?
Hata kumpeleka kliniki, uzito unaongezeka, mtoto anakuwa kiakili, kwa hiyo na maradhi anakuwa hapati ile ya kumuuma mara kwa mara. Lakini ukiwa unamnyonyesha haya maji maji, ndio matokeo yake anashiba haraka. Unamweka hapo dakika 2, ukienda kupumzika tu kidogo, mtoto ameanza tena kulia, kwa sababu haya ni maji maji, ila yale ya mwisho yana virutubisho na yanakaa tumboni.
Ah, kumbe ndo maana analia sana tumbo jamani.
Hebu jaribu kufanya kumnyonyesha ziwa moja mpaka liishe, itakusaidia sana na mtoto atapumzika na wewe mwenyewe utapumzika.
Ah. Yaani nilikuwa hata sijui, kumbe ndo hivyo.
Na faida nyingine ya
Shemeji mwambie mimi huwa nisikii.
nani, lile tumbo la uzazi litanywea vizuri, utakaa vizuri na nani na mtoto pia atakapokuwa ananyonya vizuri
Ndio. Mm. Mm.
utapata saratani ya nani ya maziwa. Si ulishawahi kusikia saratani ya maziwa?
Ah. Naisikia sana.
Wamama ambao wanabakiza maziwa sana wanyonyeshi vizuri, matokeo yake wanakuja kupata saratani ya maziwa.
Mm.
Kwa hiyo jitahidi kumnyonyesha vizuri mtoto ashibe na maziwa yaishe. Yale yanayobaki ndio matokeo yake anakuja.
Mtoto akikojoa mara moja tu.